Wewe ndio unasemaje?
Mr. Adil, kiukweli nahisi kichwa kinataka kupasuka.
Mm. Mm.
Kiukweli nahisi nakaribia kuwa chizi nikimbia barabarani na okota makopo. Mambo yote kwangu yamekuwa ni magumu, ni mazito. Kwa sasa sielewi nifanye nini. Mr. Adil, msimamo wa mama yangu kuhusu Khairun amekataa katu katu.
Mm.
Yaani jina Khairun kwake hataki hata kidogo kulisikia linatajwa. Yaani hataki kabisa. Isitoshi sasa upande wa pili wa Khairun, huyu mchumba wake huyu chizi huyu ameshakuja hapa yaani ananitishia maisha ajabu Rahmani.
Mm. Mm.
Yaani nashindwa kumuelewa, nashindwa kuelewa nipite ipi njia ili matatizo basi yapungue. Sijui unanisaidia nini katika haya mambo Adil.
Yani kwanza kabla yote, kwanza pole ndugu yangu.
Asante.
Kwa pole sana kwa kweli, lakini niseme tu kitu kimoja, huyo ndio upendo wa dhati. Maana upendo wa dhati huyu ni katika ishara za upendo wa dhati ni hayo. Mapenzi ya dhati kila siku yana misukosuko yake, yana mitihani yake. Huwezi kuwa na penzi la dhati kwa mwenzako eti yaani ikawa mambo ni barabara, ni mporomoko tu mpaka mwisho. Haiwezekani. Haiwezekani. Upendo wa dhati una hasara zake, una mitihani yake, una changamoto zake, una mambo yake hana yale. Umeona? Lakini mwisho wa siku mtu, yani hizi ndio zinaitwa challenge, yani unachallengiwa kipimo cha mapenzi yako yako kiasi gani. Mwisho wa siku ikiwa utakaa ukawa jasiri, mwisho wa siku utachukua matunda ya huo upendo wako. Huwezi ukahitaji kitu kizuri eti kama utakipata kirahisi rahisi. Hapana. Yaani ukitaka kuelewa msafara wa upendo katika dunia, mtazame mkulima anavyopanda mbegu yake, ana imani kwamba hii mbegu baada ya siku mvua ikinyesha itafanya nini? Itakuja kuchomoza na mwisho wa siku kupalilia na kuleta mazao. Na inachukua muda fulani na kuna changamoto, wakati mwingine jua linaweza likawaka likawa likali, mazao yasipatikani, lakini hakatiki tamaa, anaendelea anapanda ili apate yale mazao. Tazame asali jinsi ilivyo tamu. Tamu sana asali. Hautopata kitu kitamu kama asali katika dunia hii. Lakini hiyo asali waulize wale wanaokwenda kuitafuta hiyo asali. Mabalaa wanakutana nao, vita ya nyuki. Unajua nyuki kudunga kwenye jicho au kwenye shavu au kwenye mdomo, unakuwa na mdomo kama bakuli, balaa.
Mtihani kabisa.
Mtihani mkubwa sana. Unaelewa vizuri. Lakini kile wanachokipata sasa, ile asali ina faida nyingi sana, tiba kwa watu nini na kadhalika na nini na nini. Kwa hiyo mambo mazuri kila siku yana changamoto zake, na hizo changamoto unatazama sasa wewe mhusika uko fake au uko original, uko sawa au vipi? Umeelewa vizuri? Swala la mama kidogo lina uzito wake fulani. Kwa hiyo usipokwenda nalo taratibu na vizuri, unaweza ukajikuta aidha ukaipata laana ya mama, alafu mwisho wa siku mambo yako yakaanza kupinda. Kwa hiyo kuhusu mama, nenda naye taratibu, nenda naye usiwe na haraka naye, wala usijiweki uadui na mama yako, wala usijiweki pressure na mama yako. Wewe ni mama ambaye hutompata mwingine duniani. Umeelewa vizuri? Mama yuko juu yake baada ya Mungu, ni mama, ni wazazi. Hatuambiwa baada ya kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu na wazazi wawili tuwatendee ihsani. Ndivyo tulivyoelekezwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hutakikani kuleta mizaa katika pointi ya mama. Ni wewe kuhakikisha kwamba kama kawaida unajifunza njia, tujifunze ni njia gani tutakazozipitia ili mama awe kwenye usawa. Na hizo njia wewe niachie mimi. Nitakuelekeza moja baada ya nyingine ili uhakikishe kwamba unafika kwenye pointi. Aidha wewe mwenda wazimu naye kama kawaida, wewe mwenda wazimu wala hata sikutishi yule mwanamume mwenzako. Umeelewa vizuri bwana? Yule alijuana yule mwanamke ashakuwa watu wazima na mwanamke ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo yule asikutishi kwa sababu hata kama ni jambazi, hata kama wewe nini, wewe mwanaume bwana, huwezi kutishika na masuala ya mwanaume mwenzako. La ambalo ni zito ni la mama, ambalo unatakana kuwa nalo makini sana tena sana, ili usije ukaharibikiwa na mambo yote. Kwa sababu tunaambiwa dua ya mzazi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, kwa watoto wake ni kama dua ya nabii kwa umma wake. Kwa hiyo kuwa makini sana, Kwa hakikisha kwamba mama hadondoshi neno ambalo ni zito kuhusu wewe. Tumeelewana vizuri? Alafu nyanja taratibu za kufanya ili mamako umweke sawa, hilo ni dai mimi. Nitakwenda kulifanyia kazi alafu nitakupatia ramani. Sivyo bwana?
Sawa, nisaidie, mimi nimekuelewa.
Alafu fanya kazi, maana jipe moyo, usivunjike moyo haraka haraka.
Sawa, haina shida.
Kuwa jasiri, kuwa mvumilivu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nashukuru sana.
Ndio.
Karibu tena.
Bwana, asante sana.
Asante.
Asante.
Haya.
Yaani anatoka kuniletea nguo sijaipima, sijafanya nini.
Mashallah. Mwangisi ni nzuri kwanza. Ya, ule tayari anajua kweli.
Unajua kuchagua. Na mimi sikulazimu kwa. Yaani umeleta kama leo asubuhi yake nikaibeba kwa tayari. Hapa na niko
Na mashallah ameishona vizuri kweli.
najiwaza nivae tu sasa hivi.
Hapo kazi kwako sasa, mimi hapo sihusiki.
Lazima nivae.
Mazalo umefurahi na umeenjoy, mimi sina tatizo kabisa.
Wallahi jamani. Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru kwa mara nyingine.
Alhamdulillah, ndio hivyo.
Allah azidishie mtoto wangu.
Wewe tunafanya kwa ajili yetu, kwa ajili yenu wazazi wetu.
Sasa wewe ulijulia wapi kuchagua mtende? Wapi?
Sinajua maradhi yako.
Mpaka ikachagua huyu mtoto.
Ninajua rangi unazozipenda. Katika rangi unazozipenda rouge haikosekani, blue haikosekani. Sasa nitafanya nini?
Mpaka nikajua zaidi. Nikasema umejua kuchagua.
Yaani hapo nimekuchagulia rangi zote unazozipenda.
Nakubali.
Sina mjua mama yangu tangu udogona ananilea, ananikuza, ananisomesha.
Kabisa nashukuru.
Najua anavyovipenda.
Na mimi ndo maana kwa kukipenda ndo maana nimefika nashonesha mapema. Nikasema hapa. Acha nikishonesha tu mapema nikivaa.
Basi na imani mama yangu umefurahi.
Tena leo jioni nitakivaa.
Na imani umefurahi sana.
Sana sana. Nashukuru kwa mara nyingine.
Asante kwa kushukuru mama yangu. Kiukweli mama, mimi nilikuwa na maongezi kidogo sana na wewe. Basi
Mbele ya yote sina ndipo nataka kusafiri. Maana mimi kukaa ndani tena kwa mara nyingine miezi sijui miezi miwili, sijui mwezi.
hamna, sio mambo ya safari.
Hiyo ni swala kama hivyo tunaenda pamoja. Sikae ndani peke yake.
Hamna, sio mambo ya safari. Unajua kama mambo ya safari nimekwambia kama ikiwa nimesafiri nitakwambia kabla mwezi mmoja.
Na mimi nasafiri. Sawa. Mambo ya kujishtukiza sitaki.
Swala ni kubwa mama yangu, ni kuhusu swala lizima la Khairuni, yule mchumba ambaye nimekwambia. Mama yangu, yule binti nampenda sana na nimependa tu nikae na mama kama mzazi wangu naye nisikia na kunielewa ili niweze kukuelewesha hili. Mama yangu, naomba unisaidie kwa hilo na uzisikie hisia zangu.
Kuna labda nauma masikio. Unajua kuna kipindi nawe kuuma masikio. Bila shaka hata leo naona na kuelekea masikio yangu yanaelekea kuuma tena. Tena ikizidi naweza kuwa kiziwi kabisa. Kwa hiyo mtoto wangu kipenzi, naomba urudilie tena kauli zako. Labda nimeumwa masikio. Labda na masikio. Rudilia tena.
Mama,
Unasemaje baba?
lilikuwa ni ile swala la Khairuni.
Kafanya nini?
Hamna mama, nilikuwa nataka tuweze kushikamana na uweze kunisaidia ili tuweze kufunga ndoa na Khairuni.
Hey. Baba, mimi kama nilivyokuambia ile siku mpaka leo msimamo wangu uko pale pale. Simtaki mwanamke. Mtoto wangu, mbona unisikii? Mbona unielewi? Zamani nilikuwa nikisema limoja, wewe unasikia mara elfu, lakini leo swala liko pale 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 pale. Tukilala sijui Khairun, tukiamka huyo huyo, nimechoka. Nimechoka umradi kupatia unataja hilo jina.
Mama,
Mimi nishakwambia katika hii dunia kuna wanawake wengi sana. Tafuta wengine mwanamke, oa, taridhia. Lakini huyo mwanamke mimi umdani simtaki. Hata ukifanikiwa hata kupata mwanamke mwingine mwenye hilo jina tu, nikisikia hilo jina, nikisikia tu hilo jina, moyo wangu sitaki mtoto wangu apate matatizo.
najua hilo mama yangu.
Nakupenda sana sana sana, sitaki upate matatizo, ndio maana nakusisitizia sana, tafuta wengine mwanamke uoe. Kwa hiyo Ndio maana umenunua hivi vitenge ili unifurahishe, nafsi yangu ifurahi, alafu uje kuniambia hizo habari za mwanamke.
Hapana mama, hatusifiki huko, maana hatuko huko kabisa.
Kumbe
Hizi ni hisia zangu tu nilikuwa nakwambia kama mama yangu. Kiukweli naomba unielewe kwa hilo mama yangu.
hizo hisia za uchafu.
Unajua huyu ni binti ambaye ndo mara yangu ya kwanza kumpenda. Ndo mara yangu ya kwanza kupenda na
Basi iwe ni mara ya mwisho. Sio mara ya kwanza kwanza. Sio mara yako ya kwanza kumpenda.
mama
Basi awe ndo mara yako ya mwisho.
nimeshashindwa kumsahau kabisa. Nampenda sana mama yangu. Naomba unielewe kwa hili.
Hivi wewe mtoto wangu umerogwa? Una nini? Mbona ngangana mwanamke amekupa nini?
Sijarogwa mama, ni mapenzi tu.
Huyu mwanamke wewe unajua mapenzi wewe? Wewe unajua mapenzi? Unajua mapenzi wewe? Au ndio amekupa dawa amekuroga? Wanasema wewe ndio umemroga au yeye ndio amekuroga wewe? Inawezekana amekuroga mtoto wangu bila sina habari. Sasa kwa taarifa yako, nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa. Umenipa uchafu wako eti ni kitenge kwa sababu uje hapo ni una mapenzi. Shika. Kuanzia leo
Mama. Mama. Mama.
sitaki.
Dokta, na imani last time nimekwambia ukae mbali na mchumba wangu, ila naona umeweka ugaidi, si ndio? Sasa mimi nataka uniambie, humu ndani mnatibu watu au mnajaribu kubomoa mahusiano ya watu?
Hivyo mahusiano unayoongea unayajua kwanza? Mahusiano unayoongea unayajua? Sinakuuliza wewe. Kazi tu kubwabwaja na kupiga piga kelele kwenye ofisi za watu.
Wewe mimi sitaki unipandishie sauti, kwa sababu wewe ndio una makosa na mimi. Si sawa? Wewe ndio umeingia kwenye anga zangu. Sasa mimi nakwambia hivi, kaa mbali na mchumba wangu. Hii ni onyo langu la mwisho. Kaa mbali na mchumba wangu, kwa sababu nilipomleta hapa alikuwa na matatizo ya kuumwa, sio matatizo ya mapenzi. Right?
Ni kweli mchumba wako alikuwa na matatizo ya kuumwa. Kiakili yako na penye fikra zako zinaishia, alikuwa anaumwa macho. Lakini ukasahau kwamba alikuwa na maradhi makubwa sana ambayo hata wewe huwezi ukayatibu, na ndio maana mimi nikayatibu. Ni mapenzi ya dhati.
Kwa hiyo umejiona Jack wewe. Umejikuta Jack. Si ndio? Umejikuta Jack.
Usirudi kuongea unanyoshea kidole. Kumbuka hapo uko ofisini kwangu.
Wewe si chochote hapa. Wewe kitu gani humu ndani? Kukaa kaa tu kazi kukaa humu ndani. Kama vile kilema kimekaa hakina pa kutembelea. Sikia nikwambie. Yule mwanamke wewe humjulii gharama. Hujui mimi nimemtoa wapi mpaka hivi muone amenawiri vile. Right? Hujui nimetoa pesa kiasi gani. Hujui mimi nafanya nini kiasi kusema yeye awe yule. Na I hope you know, toka afike humu ndani, gharama zote ulikuwa ukiandika wewe. Unafahamu hivyo. Sasa cheza na vitu vyote vile. Usicheze na kitu ambacho mtu anatolea jasho lake. Wewe utakufanya kitu kibaya. Wewe damu zako zitakuja kuwa juu ya kichwa changu wewe. Hey.
Tuliza jazba. Unasema umemgharamikia sana. Gharama ngapi? Pesa ngapi ambazo ulizogharamikia? Niambie, ngapi? Hivi unaona babu, pesa kidogo umekuwa na unampa wa matumizi ya kula na nini, unaona kama ni gharama? Ulishamuuzia nyumba, umemuuzia gari, umemuuzia ndege, ndio naambia kama umegharamikia.
Alafu nyinyi wasomi ndio mnataka kujifanya kwamba mnatoa maneno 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 maneno, ya kutaka kulipua lipua watu kwenye anga za wengine. Mimi siko hivyo. Mimi ni tajiri lakini muhuni ambaye anajua maisha ya kisela. Sidhani kwamba unanielewa. Hivyo hata pesa yangu 100 inatoka kwa hesabu. Kwa hiyo siwezi nikaacha mpumbavu ambaye anaingia kwenye anga ambazo zimeshanigharimu zaidi ya milioni 20. Alafu nikamtizama tu anaondoka ondoka kijinga kijinga mimi.
Milioni 20? Oh my God. Hivi milioni 20 ndio unakuja unafoka kwenye ofisi ya mtu? Huh?
Oh my God, mbona nakuhurumia kijana. Okay. Isiyo tabu, milioni 20, milioni 40 hizi hapa. Nenda kwa mweka hazina wangu, atakupa pesa. Milioni 20 ni zako ambazo umetumia za matumizi, za kumgharamikia kama jinsi ulivyosema. Milioni 10 ni zawadi kwako kuniletea mrembo mwenye macho ya mfumo wa malaika. Alafu milioni 10 nimekupa kama mtaji wa kuanzisha ingine maisha mapya. Chukua. Unaweza ukaondoka sasa.
Kijana, katika watu wapumbavu nimeshakutana nao, wewe ni nambari moja. Unafikiri hizi
Kimya! Puzi wewe.
wewe?
Sikiliza nikwambie, nimeshakuwa mpole, Listen!
Mimi ni tajiri kiasi ya kwamba wewe ukajua.
Kimya! Upo kwenye ofisi yangu. Nitakuitia security hapo atakutoa kama mbwa. Puzi wewe.
Security, security.
Get out!
What about security?
Toka nje.
Security ni nini kwako?
Toka nje.
Na kurudilia mara ya mwisho. Pesa zangu hazilingani hata na hizi nywele zako ziko kwenye kichwa chako. Hata kuhesabu mwenyewe nashindwa. Ila hata pesa yangu mimi natoka kwa hesabu. That's why huwezi kunionyesha jeuri ya pesa mimi.
Wakati pesa zako zinatoka kwa hesabu, sisi pesa zetu zinatoka bila hesabu yoyote na wala bila kuhofia chochote, kwa sababu pesa imejaa.
Sasa nisikilize nikwambie kitu.
Nimekwambia hivi, get out!
Nisikilize nikwambie kitu.
Toka nje! Hey!
Usitaki nikafanya kitu kibaya wewe.
Unajua unayemgusa hapo? Unajua unayemgusa? 1, 2, 3. Niachie.
Uso wangu ukalili. Mwendo wako ndio ukalili.
Yes, security? Ofisini kwangu kuna problem. Haraka iwezekanavyo.
Hii siku itakumbuka. Hayo. Nahisi ya kwamba toka unikosee sijawahi kufikia hatua kama hii ya leo. Hivyo nataka uniambie ukweli. Tena nataka useme ukweli haswa kutoka ndani ya moyo wako. Nimekunyima nini? Umekosa nini kwangu wewe? Kipi ambacho kwangu umekosa unaona kama ni bora ukitafute kati hawa washenzi hao?
Furaha.
Furaha. Umekosa furaha kwangu.
Penzi.
Hivi wewe, siku yangu ya kwanza kukutana na wewe umeniambia nini? Nataka ukumbuke kauli yako. Si ni wewe umeniambia kwamba mapenzi bila pesa si chochote? Unataka nifanye nini sasa? Mimi natekeleza kauli yako wewe ya kwamba mapenzi bila pesa si chochote. Sasa mimi nakupatia pesa yangu, kila kitu changu, mpaka kila kitu changu mimi nakupatia, lakini wewe bado huoni. Hayo. Basi kumbuka angalau basi. Kumbuka mimi nimekutoa wapi, nimefanya nini mpaka leo kama ungali unaona ni kwa msaada wangu mimi.
Na nisingeona ingekuwaje? Haikuwa wewe ambao umesema nisipoona wanawake wamejaa. Nisipoona nikulipe hela zako zote, nikurudishie, niziandike kwenye karatasi nizikupe. Si ilikuwa wewe? Hayo mapenzi yalikuwa wapi? Wakati uko matatizo yangu, maumivu yangu, ninaambia nisipopona niandike hela baada ya nyingine, umenigharamia hivi, umenigharamia hivi, umeninunulia hivi, nizikupe ili utafute mwanamke mwenye macho. Si ndio?
Kwa hiyo umeona bora unizalilishe, uende kutoka na mpumbavu mshenzi kama maskini kamekaa pale kakudunga sindano wa binadamu tu.
Achana nayo, achana hayo, hayana muhimu. Ya muhimu ni kwamba mahusiano yangu na wewe yamekwisha.
Hayo ni wewe hunijui vizuri, hayo ni wewe hunifahamu.
Basi.
Umenikuta hivi sasa, nakwambia hivi, vitu vyangu vikitoka havitoki bure, havitoki bure.
Na haya mapenzi unataka kustopisha. Mimi nimesema hivi, hapaachani na mtu, hapaachiki mtu wala nini. Mimi na wewe tutabaki hapa na tutapendana hivi, na yule jamaa atanitambua mimi ni nani. Kwa sababu kila jasho nimelitoka kwa kukugharamia wewe, lazima atalipia yeye. Na sitaki tena unipande kichwani.
Nafikiri umeshaongea mengi yamesikilizika, lakini mimi na wewe it's over. Basi kuisha, hakuna tena, hakuna, haitakuwaga, haiwezekani, yame.
Haya, nifunga kinywa.
Baba. Baba. Sharif. Unataka kunipigia mtoto? Unataka kunipigia mwanangu mimi?
Mama, naomba basi mwambie. Mama, mueleze huyu. Labda watakuelewa kidogo.
Sharifu, mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi hayalazimishwi. Nilikuwa nakushauri kila siku, huyo ubabe wako utakufikisha pabaya. Umenielewa? Nilikuwa nakwambia kila siku, huyo ubabe wako utakufikisha pabaya. Pia mapenzi hayalazimishwi baba. Usinigusie mtoto. Hujanisaidia kumzaa, hujanisaidia kwenye uchungu. Kama mahusiano amekwambia amekwisha, amekwisha. Kuna cha ajabu? Kwani yeye ndio wa kwanza kuachika? Nakuuliza swali.
Kama kuna wamama wajinga ambao nawafahamu,
Mimi namba moja.
ni wamama wa hapa mjini.
Na mimi namba moja.
Kwa sababu hakuna mzazi ambaye anaweza akasapoti mtoto wake akifanya ujinga wa namna hii.
Kwa nini ndoa? Umeshaoa? Naomba Sharifu tuondoke nyumbani.
Sasa nisikilizeni niwaambie,
Ondoka Sharif, ondoka.
hichi mnachokifanya, wallahi wallahi, kuanzia wewe, mama yako, familia yenu, mpaka vizazi vyenu vitakilipiana hichi, na mtakumbukaga mimi nimesemaga.
Kweli? Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Hatuogopi binadamu, tunamwogopa Allah. Shika time zako bana.